Yes, mambo ni vipi? Naamini kwamba uko poa na kila jambo linakuwa linaenda sawa, sio? Lakini labda kama hauko freshi, basi mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu ili uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida na jukumu la kujenga uchumi wako wewe binafsi, taifa na dunia kwa ujumla liweze kuendelea kama kawaida. Na leo bwana, kupitia Umela Media nina story kutoka kwake Vanessa Mdee pamoja na Rotimi, ambapo wawili hawa wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Na kabla sija kujuza shughuli gani ambayo Rotimi amefanya kwa V-Money Vanessa Mdee, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe ambalo kwako litasomeka subscribed, alafu mambo yatakuwa fresh. Lakini pia usiache kubonyeza alama ya kengele. Nitumie fursa hii hapa kushusha shukrani za pekee kwako wewe mfuatiliaji wa Umela Media, kwa sababu namna ambavyo support imekuwa ni kubwa bana, inakuwa inafariji sana na inaonyesha kwamba jukumu letu la kuhakikisha unapata taarifa linakuwa linakufikia kwa uhalisia zaidi na kwa uharaka sana. Sasa inawezekana labda ukawa hufahamu Rotimi, na mimi nikwambie kwamba Rotimi huyu ni mwigizaji lakini pia ni msanii kutoka nchini Marekani. Lakini huyu ndo mtu ambaye amemuoa Vanessa Mdee, msanii wa muziki kutoka nchini Tanzania. Japokuwa ni kitambo kidogo atokea ametangaza kwamba hataki kujihusisha na masuala ya kisanaa kwa sababu za kwake yeye binafsi, au sio bwana? Sasa Rotimi ameendelea kuweka wazi kwamba namna gani ambavyo mahusiano yake yeye na Vanessa Mdee yanakuwa yanachukua nafasi kubwa, na kwa hivi sasa amani na upendo ndio kitu ambacho kimetawala baina yao, na hii ni kutokana na ujumbe ambao ameuweka kwenye ukurasa wake wa Instagram na namna ambavyo ameendelea kumsifia V-Money tokea kitambo. Nakumbuka that time wana V-Money na Rotimi wanapata mtoto. Rotimi pia aliendelea kuthibitisha wazi kwamba kitu ambacho nakiona kwa V-Money au Vanessa Mdee ni kitu cha kitofauti sana na hajawahi kukipata before, na hivi sasa amekuja kuthibitisha once again kwamba anaamini bana, ikitokea kwenye mahusiano yako umempata msichana ambaye anakuwa anajielewa sana, mtu ambaye anakufanya kwenye shida zako unapata faraja, basi ujue kwamba bana, basi ujue umeshapata jiko au umeshapata mtu sahihi ambaye mnaweza mkasongesha maisha kwa pamoja na kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo yeye binafsi anaamini kwamba V-Money Vanessa Mdee ndo mtu ambaye kwa hivi sasa ni mtu wake sahihi, na anaamini namna ambavyo maisha yao yanakuwa yanaenda kwa pamoja, basi safari yao inaweza kaenda mbali zaidi na zaidi. Kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti picha akiwa na V-Money Vanessa Mdee na akaandika ujumbe maalum kwenda kwake, ambapo anasema kwamba when you go through life and find someone that will smile with you through any type of adversity, when you find someone that will through any type of hurdles, they will still find you a way to find a way to laugh with you. When you fear arises, their first instinct is to grab your hand so you both can share your bravery. Just know you have official found your soulmate. Alafu akameweka emojis ya masuala mazima makopa makopa ya kimahusiano hapo, lakini pia alama ya fire kuonesha kwamba bana yupo eneo ambalo ni sahihi zaidi. Rotimi na Vanessa Mdee washawahi pia kufika Tanzania miaka nyuma kidogo, na wakaonesha namna gani ambavyo upendo wao uko sawa sawa. Lakini pia nakumbuka back in days pia Rotimi alimzawadia Vanessa Mdee mjengo mkali pale nchini Marekani kama sehemu pia ya kuonesha mapenzi yao. Kwa hiyo kwa mtu ambao ulikuwa unafuatilia au ulikuwa unataka kujua status ya Rotimi na V-Money, unaweza kujua kwamba hivi sasa bado maisha yao yako smart sana. Bwana. Yes, sasa acha mimi nigonge nanga hapa ili mambo yawe fresh kabisa. Bonyeza neno subscribe hapo chini ili mambo ya fresh. Usisahau pia kushare, kulike post hii ili uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini pia unaweza kuniambia ni kitu gani ambacho nakipenda kutoka kwa V-Money na Rotimi, halafu mambo yatakuwa fresh zaidi.